Ebana, tunaweza kusema kwamba hili bifu haliwezi kuisha. Sasa bifu hili namzungumzia mtu mzima Diamondplatnumz pamoja na mwanamuziki Alikiba. Ebana, basi kama tunavyojua mahasimu hawa wawili wamekuwa katika headline kubwa sana, hususan katika tasnia ya music, inazungumzia East Africa na Africa kwa ujumla. Ebana, nini kimehappen? Ebana, kama tunavyojua Diamondplatnumz alishai kutoa taarifa kwamba ataanza kuachia ngoma, na maanisha nyimbo ambazo zitamfanya kuinuka tena, kwa sababu kuna kipindi hapa kama alisimama kidogo kuachia ngoma kwa sababu mashabiki zake walikuwa hawajamzoea kukaa kwa muda mrefu bila kuachia ngoma, lakini baada ya kukaa kwa muda mrefu hivi akasema kwamba ataanza kuanzisha kudondosha mangoma na kumfanya awe trending na kuwa katika top katika zile platform zote za muziki, nikizungumzia digital platform zote, tukianza na YouTube, Audiomack, Deezer na kwingineko. Ebana, basi ameachia ngoma ambazo kidogo zimefululiza hivi kama mbili tatu na zimeonekana katika top 3 ya zile ngoma ambazo ziko on trending, tukizungumzia katika digital platform zote bana, ngoma za Diamondplatnumz ziko katika on trending hiyo. Sasa bana, kuna kitu ambacho kidogo aliwashtua wasanii wengine na kuambia kwamba bana, kama kipindi cha nyuma hakuachia ngoma, na maanisha kwamba kipindi ambacho alikuwa kasimama, basi sasa hivi wasitarajie kukaa katika top ile trending, yani nazungumzia top ya trending ya ngoma ambazo wasanii wanazitoa. Inamaanisha kwamba kama atatoa nyimbo yake basi asahau kabisa kuwa katika on trending, badala yake atakayekaa katika kiti kile cha on trending ni Diamondplatnumz peke yake. Sasa kuna kitu ambacho kidogo kimekuja kupindua, tunaweza kusema kwamba kimekuja kuleta ile kukatisha ile kauli ya mtu mzima Diamondplatnumz ya kusema kwamba atakaa on trending hadi mwakani. Sasa ni kitu gani ambacho kimekuja kidogo kushtua? Ni kwamba kama tunavyojua mtu mzima Diamondplatnumz ni pamoja na mwanamuziki Alikiba bana, hawa ni mahasimu wakubwa sana katika muziki wetu na wamekuwa kidogo ni chachu kwa wasanii wengine kuongeza bidii na kufikia katika hatua au level zile ambazo wamefikia wao. Sasa bana, mtu mzima Alikiba ameacha ngoma yake ambayo amemshirikisha Marioo ambayo inafahamika kama Sumu. Bana, hii ngoma ni aina ya mapiano hivi na watu wengi sana hawakutarajia mwanamuziki Alikiba kuimba wimbo wa mapiano kwa sababu alishai kuzungumza kwamba mziki wa mapiano haufurahii na hata kuja kuimba mziki wa aina ya mapiano kwa sababu ni mziki ambao ni rahisi na mziki ambao kidogo sio ule wa, tunaweza kusema kwamba ni mziki ambao ni mzuri, kwa maana yake kwamba ni mziki ambao kama ni hovyo hivi. Sasa imewashangaza watu wengi sana kuona Alikiba katoa ngoma ya mapiano, japokuwa mashabiki kidogo imewashtua wengi wao ambao walikuwa wanakubaliana na kauli yake na wengine ambao walikuwa wanaipinga hiyo kauli yake. Imekuwa kidogo kama ni surprise hivi kwenye upande wa music, kwa sababu unaweza kusema kwamba hii ni ngoma yake kwanza kabisa ya mapiano kuimba, kwa sababu hajawahi kuimba nyimbo yake binafsi ya mapiano. Kwa hiyo katika engo ya mapiano basi ndio ngoma yake ya kwanza. Bana, ni kwa namna gani ameonyesha ubadilikaji katika upande wa engo ya music kulingana na trending ya muziki ambao unasikilizwa sana na unapendwa sana sasa hivi. Ni kwamba muziki wa mapiano umekuwa ni muziki pendwa sana, tukizungumzia hapa Tanzania, East Africa kwa ujumla, ni muziki ambao unapendwa sana na mashabiki katika klabu zote. Na nazungumzia katika Bank Club ni kwamba muziki wa mapiano umekuwa on top. Nazungumzia pale namba 1 basi ni muziki wa mapiano bana. Sasa kuna kitu ambacho kimekuja kuingiziwa hapo, hususan tukizungumza watu wawili, Diamondplatnumz pamoja na Alikiba. Bana, Alikiba baada ya kuacha ngoma yake mapiano ikaingia top 3 ile ya trending music, inazungumzia katika digital platform zote, basi ngoma ya Alikiba imeingia pale kwenye top 3 ya ngoma ambazo zina trend. Sasa bana, hii imekuja kidogo kuwashangaza watu wengi, kwa sababu watu waliamini kwamba bana mtu mzima Diamondplatnumz atakuwa on top namba 1 pale juu hadi mwakani kama alivyosema, na badala yake sasa hivi hiyo kauli yake inapinduliwa, na maanisha kwamba kulingana na ile ngoma ambayo ameachia Alikiba ambayo amemshirikisha Marioo na kumpindua Diamondplatnumz katika top 3 trending ya mziki katika digital platform zote. Sasa ngoja tuone nini kita happen, na imekuwa na majibu tofauti, wakiwa wanarushiana vijembe hivi kulingana na hizi kauli zao wanazozitoa. Ukianza na Diamondplatnumz, amedai kwamba ngoma zake nyingi ambazo amezitoa baadhi hazina video lakini ziko on trending kulinganisha na ya mwanamuziki Alikiba ambao kaachia video lakini haijaingia pale top number 1 katika on trending, kwamba amemaanisha kwamba namna gani ana uzito mkubwa na ana nguvu kubwa sana kuhusu swala zima la muziki. Sasa Bana Alikiba naye alikuja kujibu mashambulizi na kuandika vijembe hivi. Utaona hapa katika ukurasa wake wa Instagram aliandika maneno fulani hivi ambayo kidogo lengwa kama yanamlenga Diamond Platnumz. Utasoma hapo then utatolea maoni yako kuhusiana na hizi kauli za wasanii hawa wawili, nazungumzia Diamond Platnumz pamoja na mwanamuziki Alikiba, kwamba una washauri nini au una nini cha kuona kwamba bana wawili hao kwamba ni kweli wanachangamsha bongo, wanachangamsha muziki wa Bongo Flava au wanauharibu muziki wa Bongo Flava kulingana na zile bifu zao ambazo wanaziingizia katika tasnia yao, wanazungumzia katika swala zima la muziki wao kwamba kuna ulazima wa kupeana vijembe au wasipeane vijembe tu, wenyewe waache ngoma, ngoma kama ngoma. Kwa hiyo ngoma zinaweza kuwa.